Coaches, good evening.
Good evening.
Now, mechi safi, four points against Tusker. Unachukuliaje hiyo kwanza?
Kwanza kabisa ndashukuru Mwenyezi Mungu na pia ndashukuru vijana wamefanya kazi leo sana. Haijakuwa game rahisi, nadhani timu zote mbili zimecheza vizuri sana, defensively imekuwa very good. It was a good display na I think keepers walifanya kazi mzuri sana both sides. Na nadhani, yeah, it was a fair result hiyo draw.
Now, the draw, 1 point. Nani, is it again to Tusker ama kwa City Stars? Who gains the 1 point?
I think we all gain the 1 point because at this point of the season, if you don't get a point, you're in trouble. But 1 point is, I mean, it's gonna move you maybe a step higher, and yeah, you just have to build on that. At this point of the season, losing will be quite a disaster, especially now that we are among the teams fighting for the title.
Now, number one, Homeboyz wameshinda leo, anakuacha na 9 points. Now, ile nini ya the purpose ama your plan for the season, does it change?
No, I change. At some point walikuwa 11, 13 points ahead of us. But sisi ni kuendelea kukazana 'cause ukiangalia there are 9 points, eh? We bado tuko na how many matches? Five matches, si ndio? So if you have those five matches, ziko na point ngapi? 15 points.
15.
So for us, until the final whistle, even the rest of the guys, I know Tusker leo, it's definitely a poor result for them, but najua wako na hiyo character ya kufight mpaka dakika ya mwisho na hatutaachia mtu rahisi. We'll fight till the end.
Now, coach, tumeona fans wa Nairobi Sharks wameambiwa, Nairobi City Stars wameambiwa kuingia free this match. Was it a strategy kupush our players kupata hiyo point?
I think it was important, especially at this point, kwa sababu mafans wetu wako na imani sana na sisi, na unajua saa zile unaweza wapatia hiyo chance ya kuja kusupport. I mean, why not? Wacha wakuje pia wajaze stadi, kukuwe na hiyo feel, isikuwe kaa stadi iko empty. But I'm very happy vile wana support team. Unajua kaa pia hamna mafans, hamwezi waambia wakuje free kwa sababu hakuna mtu atakuja, lakini kama mko nao mwambie wakuje free na wakuje hivyo na wakuwe behind the team, tunafurahi sana na tunaomba waendelee kutusupport hivyo.
Na hawaja disappoint, wamekuja. Now, speaking game AFC Leopards and Kariobangi Sharks. Kariobangi Sharks walishindwa kufika uwanjani. Unachukuliaje hilo swala la kwanza?
I think I'm very disappointed. It's happening in our league in Kenya. This is top flight, and if some things are not done right, then you get worried. Worried why? What is going to happen down there? Especially if the top flight, kuna team mpaka zinapatiana walkover, then you really get worried and something needs to be done as quickly as possible.
Now, what image does it send huko nje to the footballing world about Kenya, Kenyan football?
I mean, it's so negative, eh? It's so negative, especially, okay, kumekuwa na hiyo problem with the federation, and now again, another problem is coming up. We don't know what lays ahead, but I mean, of course, for us, we are worried, and basically, personally, I'm disappointed with the situation because it's not getting better. It should, at some point, it should start getting better before it gets worse.
Now, coach, mbona hapo mwanzo hawakuwa waliona all the matches, mbona at the end of the season ndio kitu kama inatokea? What do you think? What could be the reason? Is it sabotage? What could be the reason? What do you think?
I think I'm not sure about the reason behind it. I think hizo the clubs who are involved hao ndo wanajua, lakini hapana, hiyo haifai kuwa hivyo. Kama kuna anything beforehand, it needs to be tackled so that tusikuwe na situation kama hiyo. Tusingoje dakika ya mwisho siku ya game ndo nafikiria tunaweza get solutions. Hapana, hii ni kitu walikuwa wamesema before na ingeangaliwa so that waweze kurekebisha. But me, I don't know, sina maneno kusemaji kwa sababu ai, ni mbaya, ni mbaya. It doesn't look good for us and basically the whole leagues in Kenya, it doesn't look good. Timu moja isha shuka daraja, eh? So what are we expecting hapa mbele? The same, wapatiane walkover zingine tatu, ikuwe tena Sharks wameshuka bana. Hatutaki scenario kama hiyo. Lazima transition committee in place, Iangalie hizo story saa hizi waweze kudeal nazo.
Finally, now fans tunaambiwa wakuje uwanjani, wanakuja uwanjani and then wanapata hakuna match kama hiyo. Do you think ni dharau kwa mafans? Do disrespect the fans?
Hata sijui nitakwambia nini. Si unaona ndo maana Kenya hatuna mafans wengi kwa football, kwa sababu ya vitu kaa hizi ndogo ndogo. Unaona? Sasa mtu ana get do yake, anakuja kujientertain, alafu anapata hakuna game. Eh? Sasa we niambie, hiyo ni top league ya Kenya? We kitu kama hiyo ikifanyika EPL, we unafikiria kutakuwaje? Unajua vitu zingine hata unaanza kufikiria hivi mpaka unaboeka na boli ya Kenya, unashindwa kwani what is happening? Sawa sawa, but lazima transition committee take charge na waanze kumake sure vitu ziko sawa. No, hiyo committee ingine ilikuja wakafanya vile walifanya, so whatever, si ball haijakuwa mzuri Kenya. Sasa na wamekuja kutengeneza, basi watengeneze tena hii transition vile imekuja, isiache vile imekuwa, wajaribu as much as possible kutengeneza issues that zime come up ziweze kuwa addressed na ziweze kuwa addressed immediately. Tusingoje tena walkover ingine next weekend. As before next weekend inafaa wakuwe chini, wameona shida iko wapi na wamerekebisha, and that's it.
Now, speaking on the same, coach, last season AFC Leopards na Gor Mahia walikosa ku honor their match. They were penalized around 6 m. Do you think that can happen to Kariobangi Sharks?
Unajua vitu zingine hata unaongelea na kasirika zaidi, mpaka top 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 teams za Kenya, Gor na FC, mpaka hiyo ilikuwa kuforfeit match.
Last season. Yes.
It was to forfeit a match. We niambie sasa, hizo no signals gani zinasetiwa? Hata uwezi anza unafikiria it augurs really bad to our football. Sawa sawa, na mimi sijui nini itafanyika, lakini huwezi niambia ati leo wafainiwe 6 million aje? How do you add up that 6 million na hiyo walkover? Ati saa kesho Sharks wafainiwe 6 million aje? Mshindi wa liga na hata ndururu, hiyo 6 million inatoka wapi?
Sasa kuzuia jambo kama hili kutokea in future, what can be done?
In future, I mean, we need better organization in football. Football must be managed with people who know what is football. At the moment, watu wanakuja kwa ofisi hawajui anything about football. Watu wamekuja kwa mpira na nia mbaya ya kukula na kuenda, na wanaacha mpira kwa a very bad state, na haiwezi endelea hivyo. Sawa sawa, it cannot continue like that. Football kila saa tunafikiria tunatengeneza kidogo, tena tunajipata tena tuko nyuma zaidi. Saa hii tuko wapi kwa football? We niambie.
Na Kenya tuko na ma ex footballers, ex internationals, but the office, we don't see them running for that positions in office.
We run for those offices, my friend, but ile mambo inaendelea imekuwa kaa siasa ya Kenya. Wanaangalia uko na pesa ngapi kwa mfuko ndo uweze kupatiwa nini, upatiwa hizi, lakini ideas za ball tuko nazo nyingi sana zinaweza saidia, lakini wanaangalia humu yote mtu kwa delegate anakuambia una nini, una do ngapi? Bana, tena inakuwa mambo ya do, na hiyo mambo ya do ndo inafanya hatuwezi enda mbele kwa football. Sasa hiyo mambo ya do, mnaweka do mbele, amwangalii huu jamaa anaweza leta nini kwa meza isaidie mpira. We delegate tunaangalia ni do ngapi utapata. Bana, tukiendelea hivyo tutarudi tu pale pale mahali tumetoka. Wacha mimi yote nikikuja, angalia sera zangu. Sera zangu kama ni poa, niambie manze, mi nitakupigia kura. Utengeneze nini? Utengeneze ball. Si kupatiwa thao moja ukule miaka 4 alafu ball inaendelea kusuffer. Hiyo mentality lazima tutoe, na lazima pia tutoe that political angle of it, ya kwamba lazima upatiwe do ndo upigie na mtu kura. Sawa sawa, lazima hiyo itoke, ndo watu kaa kina sisi tutajitokeza tena zaidi, tuseme sasa mi idea zangu ni, mwingine ajitokeze huko aseme idea zangu ni hizi, waangalie idea za nani ziko poa, zitaendeleza ball. Sawa sawa, alafu wanichague niwafanyie nini? Niwafanyie kazi. Na hizi maseat si ati hatupiganie, tunapigania, tuko mashinani, we are fighting for these seats. Sawa sawa, but getting them is a big problem. Hata wale wanatujua wanatuangalia hivi, anakufungulia mkono, No, ile msemo inasema kwa Kiswahili ati "Mkono mtupu hailambwi." Enyewe unaona hailambwagi, hawalambi, hao wanakuuliza, "Bana, ushaongea hizo vitu zote, umeongea hizo idea zako. Sasa unatuwekea nini kwa meza?" Buda, hapo ndo sasa inakuwaga kizungumkuti. Unaona? Eh.
Asante, coaches.
Karibu.